Mzee mmoja anaitwa Mr. Tupa Tupa. Sema Tupa Tupa. Mzee huyu alikuwa ni mlevi. Alikuwa ni mjanja. Sema mjanja. Na siku moja akaenda akalewa chakari. Sema chakari. Mama kijiji. Bwana sisi chakari. Akaenda akalewa. Siku hiyo alikuwa amepata mshahara. Alikuwa amepata nini? Ambie mwenzako mshahara. Mzee Tupa Tupa alipata mshahara na akaenda akalewa. Kama ni ulevi, inaitwa ulevi ule wa Noa. Sema ulevi wa Noa. Ulevi wa Noa. Noa alilewa mpaka akachanganyikiwa. Sema amen. Akatoa nguo zote. Sema akatoa nguo zote. Hey, hello. Bwana Yesu asifiwe. Alilewa, akalewa, akaongeza kulewa. Mpaka alikuwa akijiangalia hivi nguo zenye amevaa, anaona ni kama grasshopper inamtembelea. Unajua what grasshopper nini kwa Kiswahili? Ha? Grasshopper ni nini? Nzige? Wadede. Kuna huyu mnyama anaitwa dudu manyoa. Anaitwa aje? Ha? Millipede. Daktari na fila. Katapila. Bwana Yesu asifiwe. So alitembea akajiona ya kwamba ni kama huyo katapila anamtembelea. So alikuwa anatoa manguo na kutoa. Maana alikuwa ni mlevi na ilikuwa ni siku ya mshahara. Sema amen. Sema amen. Na ikawa akalewa zaidi usiku, alitoka kule saa 5 ya usiku. Sema saa 5 ya usiku. Ambie mimi saa 5 ya usiku. Unajua hata Emily amefurahi kwa sababu ameona mwalimu wa Sunday school. Si ndio ni Emily? Si upige makofi Emily. Si wewe, nimesema Emily. Bwana Yesu asifiwe. Naye alipokuwa anatoka kule kwa baa, anatembea kana kwamba anaenda mbele, kumbe anaenda nyuma. Umeiona mtu anaenda mbele na kumbe anaenda nyuma? Hebu tembea nione nani ya dua. Enda mbele kumbe unaenda nyuma. Na uende nyuma kumbe unaenda mbele. Amen. Amen. Naye akaona kuna gari ambayo inampigia hodi. Na kile kigari pia kilikuwa ni kigari cha takataka. Gari ile ilikuwa ni ina macho moja. Inamulika na macho. Yaani taa ni moja. Kama kawaida gari huwa na macho mangapi? Na ikawa ni taa ni moja. So akaona ni pikipiki. Yue. Emily, nani Doreen, ambu mama kijiji, toa hiyo Bible yako ishikilie kwa mikono. Fanya hivi. Mama kijiji, fanya hivi. Mwambie haraka, we simama, hao watu wanakungoja. Mfanyie namna hii. Mwambie we harakisha, ni wewe tunangoja. Pigia Doreen makofi mazuri sana. Vayo nyahita Doreen ampatie amani. Sasa mmeelekea kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Anapendwa na watoto, sio? Simpigie makofi. Sasa alipoona kile kigari na akafikiri kana kwamba ni baiskeli, Tupa Tupa alienda akawekelea mguu. Kumbe ni kigari kinakuja na kikapita na yeye na akakufa. Alipokufa akaenda mbinguni, kumbe bado ako na hangover za pombe. Maana alikuwa anapenda disco. Wale watu wanapenda disco wako wapi? Hebu inua mikono juu. Disco ya usiku wanaitanga aje? Disco matanga. Nani huyo? Kumbe mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Akafika kule, akafika kwa shetani. Kumbe kule kwa shetani ikawa ya kwamba kule kuna disco. Karibu sana Neema Assembly. Sema karibu Neema Assembly.
Akaona disco. Alipoenda kwa Mungu akapata kina vayo vayaho labda yao mikulu shirio shitabu shobula na kula kwa shetani wameweka tu awilo, unasikia tu namna hivi wanazikwenda tu, wanakwenda wanazikata kabisa, mpaka mtu anaenda kama ameinama namna hivi, yaani kuna utamu, lakini huku saa hiyo alimpa shitabu ile tupatupa. Hakupenda shitabu, bali alipenda disco. Akaenda kule disco, akaanza kusakata rumba, maana ni mahali alipopenda. Sema amen. Acha nisimalizie hiyo story, sababu naona treasurer ameniangalia. Una treasurer amefurahi kweli? Ameniangalia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mahali naelekea. Fungua nami Mathayo. Fungua nami Mathayo 17 mstari wake mdogo karani, mstari wake mdogo ni wa 26. Mathayo 17 kuanzia mstari wa 16 na 17. Just I think about two verses only. Yes. Soma karani, chukua hiyo kipaza sauti. Nataka tuchukue muda mfupi sana.
Mathayo Mtakatifu 17:26, 27 inasema hivi: Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuri. 26, 27. Lakini tusije tukawa kwaza, enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Huyu ni Yesu ambaye aliyekuwa akizungumza maneno haya, na alikuwa na mmoja ambaye anaitwa, alikuwa mtoza ushuru ambayo anazungumza ama aliandika Mathayo wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake katika mji wa Kapernaumu, na akanena maneno haya, na Yesu akasema, lakini tusije tukawakwaza. Na akasema kwa sababu wana ni muhuri. Amen. Na akawasema tusije tukafanya nini? Ha? Tukawakwaza. Na akaambia wanafunzi yake kwamba enendeni katika vilindini ama katika bahari na mtampata yule samaki wa kwanza, then panua mdomo wake utapata shekeli. Sema amen. Utapata shekeli kwenye mdomo wake, na yule samaki wa kwanza utakayempata, fungua ule mdomo na ile shekeli enda utoe kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Are we together? Sema amen.
Yako na kwa ajili, sema amen. Sio kama tuko area. Yesu alizungumza maneno haya wakati ule taifa lilikuwa limetawanyika. Sema amen. Kulikuwa kumegawanyika vikundi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na akajua ya kwamba iwepo watakapopeleka ushuru huu kwa ajili yangu na kwa ajili yao, hakutakuwa na furugu. Amen. Are we together? Sema amen. Enda Dorini utoe kwa ajili yako na kwa ajili. Sema amen. Dorini, wewe ukitoa sadaka unatoa kwa sababu ya nani?
Yangu.
Ha? Amen. Na nikatoa mfano nikasema nani mwenye amei? Hebu simama Belinda. Kuja hapa. Umeona Ben Levi amekuja? Inua mguu juu. Tembea rudi pale. Rudi pale. Anatembea. Sema amen. Aya, weka miguu zote chini. Nataka utembeshe mguu wa kulia peke yake. Aya, tembea. Tembea. Mimi nataka utembee kwa sababu mguu mmoja unafanya kazi, si ndio? Lakini mwingine haufanyi. Kwa maana Yesu atoa mfano, enda ukatende kwa ajili yako na kwa ajili. Sema amen. Ina maana sadaka unayoitoa si kwa ajili yako peke yake. Maanake wewe saizi nikikupatia pesa utafanya nini? Utatoa sadaka. For sure. So leo unatoa 1000. Piga makofi mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa sadaka ashoya, wewe saizi umepatiwa mshahara unafanya nini? Yaani mnalemewa tu eh? Sasa umepata mshahara vayo utafanya nini? Yaani mnalemewa. Biblia inasema tu mzuri toa fungu la 10, si ndio? Lakini wewe utoangi, si ndio? Sema tu kweli utoangi. Ha? Ha? Nataka nione. Nani anasema? Nani anatoa fungu la 10? Nani anatoa 10%? Ha? Hakuna. Sema amen. Unaambiwa toa fungu la 10. Sema amen. Na zile zingine utafanya nini? Utatumia. Unatumia kwa njia gani? Halo? Yaani hauna watoto? Hauna mzee? Ha? Ama unakaaga tu ni zako peke yako ufanye kazi yako yenye unataka? Ha? Yaani tu kazi rahisi tu namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu awafunza ya kwamba enda mkatoe, na mnapotoa sio kwa ajili yenu peke yake, bali ni yangu na nyinyi. Amen. Na unapojali mwenzio, naye Mungu pia anakujali. Na huwa ninasema namna hivi, I always say, hata kama wewe ni kiongozi, unapotoa, unapopata posho lako hapa, pastor, unapopata fungu la 10, umaipatie maskini, umaipatie mtu eh? Uko sure kabisa kabisa? Mama Assembly, umaisema leo nimepata posho langu lazima nigawie mtu mwenye hajiwezi eh? Anakata nayo mpaka kwa ploti eh? Anasema anaendea mafuta Shell ama Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana formula fupi sana ambayo inayotulemea na inasababisha sisi tunaumia. Dorin, unajua mimi nilipata Mama Brayo nikipata salary ya 1500. Fungu la nini? Salary yangu it was 1500. Sema amen. Sasa hizi mimi sijui hata napata mshahara pesa ngapi. Nani anaweza guess? Mimi sitaki uguess. Sifanye na wewe. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Maana kile kichache ambacho ulicho nacho Baba anaweza kiongezea bure tu unapotumia nini? Maarifa.
Tumia maarifa, hata kile kichache hakitakuwa ni hela, hakitakuwa ni fedha. Maana ninapoona Biblia inasema ya kwamba
Nani mwenye alienda katika vilindini kuvua, ikakuja akaniambia Yesu, ai mimi sijapata kitu. Alikuwa nani mama sema? Ha? Una? Ha? Isaka. Anasema alikuwa ni Isaka. Eh? Isaka.
Bwana Yesu asifiwe. Akaambia Yesu, usiku kucha nimekuwa nikivua, hakuna kitu ninapata, lakini maji ni yale yale. Kama ni neti ni ile ile, kama ni ile box ya kuvua ni ile ile. Wengine wanakuja nazo, lakini wewe unakuja mikono.
Pastor, niombee, sijapata kitu.
Wewe hautumii maarifa, you doesn't use knowledge. Biblia inasema ya kwamba akawaambia mtoe kwa ajili yenu na kwa ajili, sema amen.
Kutoa kwenyu Belinda, mnatoa vibaya. Ha? Wewe mambo ya kutoa shilingi 50 ndio inatuletea shida. Mnapenda 50. Hata treasurer ameniambia hapa, chief, sina mahali pa kuweka ma 50 zimejaa kabisa, hata hana mahali pa kwenda. Kwa hizi zilitoka kwa fashion. Kwa hiyo wamenyeta kwa 50. Zaidi hapa hata siwezi predict. Hata tukikaa hapa tuanza sadaka. Hello. Ni kweli mzee?
Ukweli ni
Ananiuliza anasema nini?
Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Maana maarifa imekosekana. Why, if you need a change, start yourself to change for you to get a change. Ili upate mabadiliko, hata na wewe mabadiliko. Na mimi huwa ninafunza kila wakati, hakuna vile utafunza mtu kutoa kama wewe mwenyewe haujui kutoa. Hakuna vile wewe utaenda kupika chakula kama wewe hata upikange kwako. Waenza kunyanya wabandi utekaiwowota.
Emily.
Eh? Bayo, wewe upiki kwako, sasa unaenda tu kila wakati unaenda kwa nani, kwa Silvia. Eh? Sasa utapigaje chakula kitamu huku na kwako hujui kupika?
Nashukuru Mrs. Juzi alihubiri injili tamu sana. Sema tamu sana. Akasema mficha uji hazai. Sema amen. Alisema ya kwamba anyway, wacha tusiende.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tutoe sadaka. Nani amesikia imeingia? Nataka tutoe nini? Na mimi nataka, if you need a change, start yourself to change.
Sema amen.
Halo? Anza wewe mwenyewe mabadiliko.
Si ndio? Juzi nilikuwa ninafanya interview, wacha nimwambie. Nilikuwa nafanya interview na nikafanya jamaa mmoja. Eh? Alipata D minus. D minus KCSE. Na kwa interview nilikuwa nikiuliza kila mmoja, una expect mshahara ya pesa ngapi? Unajua D aliniambia namna gani? Anahitaji 46,000. 46,000. Sikukataa. Wazo yake, si ndio? Nilikuwa na mmoja wa B plain. Akaniambia kwamba anahitaji 32. Sema amen. Hello? Anahitaji nini? Maana nilikuwa ninafanya interview ya accountant.
Sasa nikaangalia, wewe unataka kitu kizuri, lakini wewe mwenyewe hautaki kutoa kitu kizuri. Sasa utaexpect namna gani kitu kizuri kama wewe mwenyewe hautoi kitu kizuri? Kama mzee wako hauwezi kumwekea kwa sahani mzuri, unamwekea kwa sahani ya mabati.
Umeweka tu masahani wageni watapikia. Mimi naomba siku moja kale kama mtoto siku moja upate kamepanda kwa hiyo drawer kamefagia zote ziko chini. Alafu nipate unapiga mtoto. Ha?
Halo?
Tukisema tunataka twende tuhongane kwa ajili ya kazi, nikisema not less than 30,000. Haki ya Mungu utapata huyu mtu amefanya juu na chini, ameniletea 30.
Lakini kuja kwa fungu la kumi, akinisamehe tu chief, nilienda nikaongana kwa kazi na ngojea hiyo kazi.
Yote kuongana huko kazi. So inja kusalile. Sema ishindwe. Mimi sitakangi watu wa kuongana. Let me just be honest. Niliambia mtu mimi ukitaka kunihonga sijui utanipatia pesa ngapi. Maana mimi siongwangi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka muanze mabadiliko. Anza na wewe. Silvia saizi ashatoa bahasha yake ya evangelist. Wewe umetoa yako. Wewe umetoa yako. Wewe umetoa yako. Wewe umetoa yako. Aha. Aha. Mlindashi. Mlindashi. Eh? Leo tunakunywa sema kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama mahali penye ulipo. Simama, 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 simama. Sadaka yako unaitoa wewe na jamii yako. Wewe na jamii yako. Sema amen. Wewe na jamii yako. Wewe unaijua kama una boyfriend, kama uko na girlfriend, kama uko na mzee, kama uko na whatever, whichever way, it is your own. Sema amen. Bora utoe. The beneficiary ni wewe mwenyewe na watu wako, si ndio? Ama ukienda kununua shamba utaniambia chief, kuja nikukatie kanusu. Nani mwenye ameniahidi shamba kwao? Sharo, umeniahidi shamba kwenu? Ha? Ha? Kapointi kamoja tu. Ha? Alo? Yaani Sharo hapo huwezi ongea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.